Shukuru pia ni kwa ajili ya siku ya leo, kwa jambo lolote ambalo tunalifanya. Imani ni kitu cha maana sana kwa maisha zetu za kawaida, kwa vile tunavyovifanya. Kitu yoyote ambayo unafanya, ukifanya unahitaji kuwa na imani. Ndio maana watu wengine wakishafanya vitu zikifeli, wanakuja wanaanza kulia, oh, haijafeli, haijatimia venye nilikuwa nataka. Ni kwa sababu ya imani, imani yao haikutosha. Kwa hivyo ningependa kuambia kwa jambo lolote ambalo unalifanya, unafaa kuwa na imani ya kwamba ukifanya itatendeka. Bwana asifiwe. Na pia hiyo imani tu unafaa uilete hapa kwa maombi. Hiyo imani ukiileta kwa maombi, maombi yako ambayo unaomba kwake Mungu itafanya nini? Itafanyika. Ukiomba ya kwamba Mungu unisaidie, uniondolee haya magonjwa, ukiamini itafanyika, na usipoamini haitafanyika, kwa sababu imani yako imekufa, imani yako ina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tukuwe na imani katika jina la Yesu, imani katika maombi. Ukiomba utaendelea kusonga mbele. Bwana asifiwe. Ukiendelea kuomba na ukuwe na imani katika maombi yako, utaendelea kusonga mbele, hautabaki mahali ambapo uko. Bwana asifiwe. Ukiendelea tu kuomba, yani ukiomba tu Mungu kila wakati, ukipata hiyo free time yako unaomba Mungu, utaendelea kusonga mbele na hakuna mambo yote ambayo itakuja kinyume na wewe itakayofaulu. Bwana asifiwe. Tena ukiomba bila kukoma, chochote chako ambacho kilikuwa kimepotea kitarejeshwa. Bwana asifiwe. Ukiendelea kuomba na kuamini, ukiomba maombi ya urejesho, ukiendelea kuomba itafanya nini? Yote itarudi. Hakuna mambo yako yoyote ambayo ilikuwa imepotea itabaki hapo. Ukiendelea kuomba maombi ya urejesho itarudi. Chochote chako ambacho kilikuwa kimepotea kitarudi. Bwana asifiwe. Na tena kupitia kwa maombi utaenda zako. Bwana asifiwe. Kupitia kwa maombi utaenda zako. Tunamwangalia Musa pamoja na Waisraeli. Alienda akajaribu kuwatoa Waisraeli kutoka kifungo, lakini haikuwezekana. Lakini kwa kupitia maombi iliwezekana, kwa sababu alienda mlimani kule akaomba na kuongeleshwa na Mungu, na yote ikafanikiwa, yote ikatendeka vile ambavyo ilikuwa vile ambavyo ilikuwa inatakikana, vile ambavyo ilikuwa inatakikana kutendeka. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tusome kuhusu, nataka tuangalie Biblia kutoka kitabu cha Luka 18 verse 1. Ambaye inatuambia kwamba tunafaa tuombe bila kukoma. Bwana asifiwe. Tunafaa tuombe bila kukoma. Hii inaongelea kuhusu Yesu alipokuwa anaombea watumishi wake kuhusu kuomba, na akawaambia kwamba wanafaa kuomba bila kukoma kila wakati ukiomba, na basi usipoomba bila kukoma, ukiomba ukiwa unakoma koma kila wakati, vitu zako zote zitapotea, na vitu zako zote ambazo ulikuwa unaamini ya kwamba zitafanyika hazitafanyika, hakika zitarudi nyuma, na hata wewe kibinafsi utarudi nyuma katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Usipoomba utarudi nyuma. Kwa hivyo tunafaa tusimame katika maombi. Tunaangalia hapa Samueli, First Samuel chapter 1 verse 19, ambapo inaongelea kuhusu Hana. Hana alipoomba ili aweze kupata mtoto. Hana aliomba sana kwa uchungu, hadi kwa wakati alikuwa anaenda kuomba, huyo Elikana, huyo priest alikuwa anadhani ati huyu ni mlevi. Na kwa kweli huyo hakuwa mlevi, ni maombi tu alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo baada ya yeye kuwa na imani, baada ya yeye kuomba na kuamini ya kwamba mimi nikiomba nitapata mtoto, akalipata mtoto. Bwana asifiwe. Na mtoto na jibu la Mungu halikujangi bure. Bwana asifiwe. Mungu akikujibia maombi, ukiomba kwake kujibie, haikujangi bure, inakuja na baraka tele tele. Ona maisha ya Samueli vile, ona maisha ya Samueli vile ilikuwa, ona vile ilikuwa. Baada ya kuomba, huyu Samueli alikuja akakuwa maana sana, si kwa maisha yake na si kwa maisha ya mama yake peke yake, pia kanisani pia. Kanisani pia ilikuwa maana sana. Bwana asifiwe. Tunakuja tunaona hapa hivi First Samuel tena chapter 2 verse 1 inatuambia kwamba after praying you will have an answer to your enemies. Bwana asifiwe. After wewe kuomba Wako. Bwana asifiwe. Lazima wamekuwa kudharau kila siku, lakini baada ya wewe kuomba lazima utakuwa na jibu yao. Lazima utaenda kwa watu utakuwa unaambia hata mimi pia leo ndio hii nimekuja na yangu. Bwana asifiwe. Si kila siku tu unakuwa ukishindwa, si kila siku tu unakuwa ukishindwa shindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baada ya wewe kuomba, ukiomba tu hivi utakuwa na jibu ya watoto ya kuambia watoto wako ya kwamba hata mimi pia ndio hii niko na yangu siku ya leo na niko na testimony ya kuambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ya leo hii imani ambayo nimewafundisha kwa ufupi tu hivyo, hii imani nataka tuiweke. Nataka tuiweke kwa maombi yetu ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Hii imani nataka tuiweke kwa kuvirudisha roho za kuturudisha nyuma. Bwana asifiwe. Nataka tuombe kinyume na roho za kuturudisha nyuma. Na tukiomba nataka ukuwe na imani. Ukuwe na imani ya kwamba mimi nikiomba hizi roho zinazofanya bidii za kunirudisha nyuma hazitafaulu na hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa kurudisha nyuma tunaangalia hapo Farao alitaka kuwarudisha Waisraeli. Alitaka kuwarudisha Waisraeli nyuma walipokuwa wametoka. Lakini Bwana akawasaidia. Bwana asifiwe. Bwana akawasaidia ni kwa sababu ya maombi. Musa aliomba sana, aliomba sana kwa Mungu aweze kuwasaidia, na baada ya kuomba Mungu akakuja akawasaidia. Waliona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Mungu aliwasaidia. Kwa hivyo ukiwa na imani katika maombi yako, mambo yako yote ambayo yamekuwa yakikurudisha nyuma yatashindwa kwa jina la Yesu. Wote wanadamu wanaong'ang'ana kukurudisha nyuma watashindwa. Miroho zote zinazotumwa kinyume na maisha yako ili kukurudisha nyuma kihuduma, kimaombi, kimahubiri, yote yatafanikiwa, yataanguka chini na atashindwa. Farao tunamwangalia hapo hivyo, aliaga dunia, alimalizwa pamoja na yeye pamoja na majeshi wake wote. Hawakufanikiwa kurudisha Waisraeli nyuma, walishindwa kwa sababu ya maombi na pia imani katika maombi yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena nataka tuangalie roho za kunishikilia nisitoke. Iko roho za kushikilia usitoke. Unaweza kuwa uko kwa hali, unaweza kuwa uko kwa hali ngumu kweli kweli. Uko kwa hali ya magonjwa, familia yako haijiwezi, saa ingine unapata mamako anakuwa mgonjwa mgonjwa kila wakati, una pesa, yaani unateseka. Na hapo tu ndio penye uko, baada hapo ndio penye umekwama. Huwezi toka hapo, hapo ndio penye umefungiwa, umeshikiliwa, umefungwa. Hapo hivyo huwezi toka. Lakini nimekuja kukuambia unaweza ukatoka. Bwana asifiwe. Unaweza ukatoka kupitia kwa maombi. Na huwezi omba bila kuweka imani. Ukiomba na weke imani utatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bila kupoteza wakati, ningependa tusimame juu ili tukaweze kuomba kwa kinyume na roho hizo. Kila mmoja tunaweza kusimama juu kwa miguu zetu ili tukaweze kuomba. Kila mmoja fungua kinywa chako kwanza, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kila mmoja fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa nguvu zake juu ya maisha yako. Kila mmoja fungua kinywa chako, kila mmoja unapomshukuru Mungu, kila mmoja fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako mkimshukuru Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako kila mmoja umshukuru Mungu katika jina la Yesu. Yesu nasema ni asante, sema ni asante kwa nguvu zako Mfalme, sema ni asante kwa uwezo wako Mfalme, na kushukuru kwa siku ya leo ambao umetupa mfalme wa amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja inua mkono wako juu, inua mkono wako kulia juu, na urudie nyuma yangu. Sema kwa jina la Baba, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mchana huu wa leo ninasimama kwenda kinyume na roho zote za kuinuliwa kinyume na maisha yangu, za kunirudisha nyuma. Natangaza kupitia kwa imani, nazirudisha nyuma nami natangaza kuzishinda, natangaza kuzishinda, natangaza kuzishinda katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, napoomba kuweza kuzirudisha nyuma hizo roho katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza kwenda kinyume nazo, natangaza hazitafaulu, natangaza hazitashinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba, kila mmoja omba. Katika jina la Yesu natangaza sitafanikiwa, natangaza kurudisha nyuma, natangaza kurudisha nyuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Farao alijaribu kurudisha Waisraeli nyuma walipotoka, natangaza nami, natangaza kurudisha nyuma roho ya Farao kwa maisha yangu, natangaza itafaulu, natangaza itafanikiwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Natangaza kujirudisha nyuma, natangaza kujirudisha nyuma. Kila mmoja aombe, inua mkono wako wa kulia au rudie nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mchana huo leo ninasimama kwenda kinyume na roho zote za kunishikilia nisitoke kwa imani. Natangaza kuvishinda katika jina la Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako na kuomba na hilo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Farao aliwashikilia Waisraeli ili wasiweze kutoka alipokuwa amewafungia wote katika jina la Yesu, lakini kupitia kwa maombi ya Musa na imani yake wote wakatoka. Tangaza, tangaza, kila mmoja tangaza imani yako, imani yako kwa maombi ikakusaidie. Tangaza katika jina la Yesu. Roho hizi za kushikilia usitoke. Kila mmoja fungua kinywa chako, fungua kinywa chako Kimaombi, kibiashara, kikazi, kifedha, natangaza zitafanikiwa, natangaza zitafanikiwa, natangaza zitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako, fungua kinywa chako kila mmoja. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza zitafaulu, natangaza zitafaulu, natangaza zitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila roho za kunizuia kwenda mbele katika jina la Yesu, natangaza zitafaulu, natangaza zitafaulu, natangaza zitafaulu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza zitafanikiwa, natangaza zitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweza mfalme wa amani, Yesu onekana, onekana jemedari. Yesu natangaza nguvu zako, natangaza nguvu zako mfalme wa amani, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako unapoomba kinyume na hizo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mkono wako kulia na urudie nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mchana huwa leo nasimama kwenda kinyume na roho zote za kunizima nisiweze kuendelea katika jina la Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako na kuomba kinyume na roho za kuzima katika jina la Yesu. Omba, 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 usichoke kuomba, usichoke kuomba. Hii maombi ndio inakusaidia, hii maombi ndio inafanya unaishi sasa hivi. Omba, omba, kila mmoja omba, fungua kinywa chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza hazitafaulu katika jina la Yesu. Kila roho za kunirudisha nyuma, kila roho za kunizima, natangaza zitafaulu katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba, omba kinyume na roho zote za kuzima, usiweze kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enda kinyume na roho za kuzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza kwenda kinyume na roho zote za kutumika kunizima. Natangaza zitafaulu, natangaza hazitafaulu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu. Natangaza nguvu zako, natangaza urejesho mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweza mfalme wa amani, unaweza jemedari, natangaza kwenda kinyume na hizo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza mfalme wa amani, unaweza jemedari, unaweza kimbilio katika jina la Yesu. Kila mmoja fungua kinywa chako napo mshukuru Mungu katika jina la Yesu. Shukuruni Mungu, shukuruni Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuruni Mungu kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la kila mmoja. Mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu kwa siku ya leo, mshukuru Mungu kwa maombi katika jina la Yesu. Shukuruni Mungu kila mmoja katika jina la Yesu. Yesu naweza, naweza mfalme wa amani. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Amen. Barikiwe.
Patie Pastor Blessing makofi mazuri. That's powerful. Tumpatie makofi mazuri. Amen. Ya kumtia moyo tena, ya kumtia moyo tena. Hallelujah. Amen, amen, amen. Mpaka hapo tunamtukuza Mungu.
Na kabla sijamaliza, ningependa ushike mkono ya mtu, nataka umuombee kwa dakika chache tunapoingia katika kipindi cha maabudu katika jina la Yesu. Shika mkono ya mtu, mpaka watoto wote tushikane mikono. Anza kuombea huyo mtu, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea, anza kumwombea. Mwombee, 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 mwombee katika jina la Yesu, mwombee. Fungua kinywa chako muombe, fungua kinywa chako tu muombe. Fungua kinywa chako muombe. Fungua kinywa chako muombe. Fungua kinywa chako muombe. Omba juu yake, muombe, muombe katika jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka. Asante Mungu wa amani. Asante mfalme wa ajabu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu dada. Nakushukuru kwa sababu ya huyu mpendwa. Ninamwombea neema yako Bwana. Ninaomba ukuu wako Bwana. Ninaomba makusudi yako Bwana. Na ninaomba njia zako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Salimie tena, mwambie nimekuombea. Na wewe mwambie nimesikia. Mwambie nimekuombea. Na wewe mwambie nimesikia kweli ukiniombea. Jina yangu tu ndio hukutaja. Mwambie jina tu ndio hukutaja. Amen. Haleluya. Siweke mkono juu, sema haleluya. Sema haleluya. Amen. Basi nataka tukaweze kuingia katika hicho kipindi kingine cha maabudu tunapoenda kubarikiwa na waimbaji wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka bado tuko katika mwezi wa maombi. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu mpaka